Hali gani mtazamaji wa Global TV, hii ni Akili Kubwa na mimi ni Korumba _Babas. Kwa siku ya leo tuko na Francis ambaye yeye ni mortuary attendant kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha maarufu kama Mount Meru. Hapa tutazungumza naye kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, uzoefu wake miaka 18 akiwa anahudumu hapa kuwasaidia wale ambao wanakuwa wamefariki, yani maiti ambao hawawezi kujisaidia wao wenyewe. Lakini pia katika miaka hiyo 18 amepitia changamoto nyingi ambazo yeye kwake aliziona ni fursa ya kufanya kazi hizi, lakini pia wakati ambao dunia ilikuwa ina taharuki ya janga la corona, anaeleza kwa namna gani ambavyo yeye ameweza kusurvive hadi leo hii, amewahudumia wale waliokuwa wameathirika labda, lakini leo hii yeye tutazungumza naye akiwa mzima kabisa, hajapata maambukizi hayo. Nyuma ya kamera yupo Apollo Benjamin anayesimamia uzuri wa picha hii pamoja na sauti. Francis, habari yako bana?
Jamaa tu habari za leo.
Safi, mzima?
Kabisa kabisa.
Sisi tunaifahamu kama mortuary kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni nini?
Jina ni hiyo moja, haina Kiswahili wala Kiingereza. Yote mochwari tu.
Yote mortuary.
Yeah.
Tuambie uzoefu wako kwamba ulianzaje kuona hii ni fursa na kuamua kuifanyia kazi, na hapo unafanya shughuli gani haswa?
Maisha ni mchanganuo. Na katika maisha unatafuta kazi ambayo inaweza kukusiri kimaisha. Kwa hiyo katika zunguka yangu ni zunguka zunguka nikaona hapa fursa nimepata. Basi nashukuru Mungu kajikita naendelea kupiga kazi hapa.
Okay.
Yeah.
Ni baada ya kuiona hiyo fursa na kuamua kuona ni sehemu ya kujipatia kipato, kuna hatua gani ambazo ulizifuata hadi leo hii unahudumu hapa kama mtumishi?
Kabla hujaingia hapa lazima uende kozi. Pamoja kozi yenyewe hamna chuo maalum, unaenda hospitali yote kubwa kama Rufaa, KCMC, Muhimbili kwa ajili ya kupata kozi ya medical assistance. Kwa hiyo kuna vitu vingi unajifunza ndio huko huko mambo ya mochwari yote unapata kujifunza huko.
Unapokuwa hapa mortuary, wewe jukumu lako ni lipi haswa?
Mimi kama mimi ni mchaji mkuu hapa nyuma hapa mochwari. Ila nafanya kazi zote, kupokea mwili wa marehemu, kuandaa mwili wa marehemu mpaka kumkabidhi ndugu wa marehemu kwa ajili ya kwenda kuzika. Yeah.
Katika kuandaa na kuupokea huu mwili, wengi waga tunaishia nje, tunakuta mmeshafanya kila kitu. Huko ndani ambacho kinafanyika hasa juu ya mwili wa marehemu huwa ni nini?
Au utaratibu wetu hatuwezi kuingiza mwili wa marehemu pasipokuwa na ndugu. Lazima kati ya wawili wawepo. Maana kuna utaratibu wa kufanyia treatment mwili. Kwa hiyo lazima uwepo, ushuhudie marehemu anavyofanyiwa treatment na uhakikishe ni sehemu gani anaweka kuhifadhiwa.
Na treatment zenyewe ni zipi sasa?
Yeah.
Yaani watu wanataka wafahamu kama kuna sindano anachomwa, kama anaogeshwa, kama anavalishwa nguo, anapakwa mafuta au ni nini?
Kumchoma sindano ya kuzuia mwili usiharibike ndio maana ya treatment.
Okay.
Naam.
Kuna ile hali ya kusema kwamba mwili wa marehemu unaogeshwa au unasafishwa kabla ya kuchukuliwa na ndugu zake. Huwa inafanyika wakati gani, na hizo gharama zinakuwa ni zinatolewa kwenu au ndugu wenyewe wanaweza wakaamua wakaja wakamsafisha kama sio kumuosha?
Swala la kuogesha ni kila mwanadamu ambaye ni Mkristo. Kila Mkristo kabla ya kuchukuliwa hapo mochwari lazima akaogeshwe, na kuogeshwa sisi tunaogesha na gharama zote zinaunganishwa ndani ya ofisi. Kwa hiyo unapoingia ofisini unapigwa mahesabu yote na gharama zako za kuogesha unalipa ofisini, sisi tunatuletea risiti, then tunatoa mwili wako tunamuogesha.
Hili swala la kuogesha huwa linaenda kwa jinsia, kwa maana nyinyi hamruhusiwi kuwaogesha wa jinsia ya kike na wa kike hawaogeshwi na jinsia ya kiume, au huwa inakuwaje?
Daktari hana jinsia. Utampeleka mkeo kujifungua wasema azalishwe na wa kike. Kwa hiyo sisi hatuna cha jinsia, hii ni taaluma. Tunafanya kila mwanadamu, iwe wa kike wa kiume, tunatoa huduma. Tuko ndani ya huduma sisi.
Okay.
Naam.
Tukija kabla tujaenda kule mbele sana, kuna tetesi ambazo watu wengi huwa zinawafanya wanaogopa sana wanapofikiria jengo la mortuary. Wakati wa usiku kuna vitimbi gani ambavyo labda vinaongelewa nje, lakini nyinyi kwa uhalisia mmewahi kukutana navyo?
Hizo ni hadithi za watu tu. Nimekaa sana usiku hapa, hakuna kitu chochote nishakiona. Ni hadithi za watu tu, hamna kitu kama hicho.
Katika miaka 18 haikuwahi kutokea mtu ameingizwa humu kama marehemu au maiti, alafu ikatokea amepiga chafya au amefufuka au amepona, kwa maana labda vipimo wakati zinafanyika vya hospitali anaonekana amefariki au amekufa, lakini kumbe alikopo hajafikia hatua ya kukata nini wanasema kukata pumzi kabisa,
Tokea mtu kamuingiza ndani zaidi akapiga chafya, no, hajaitokea.
akiwa kabla hajaingizwa na karibia kuingizwa pia.
Sijakuelewa swali lako.
Yaani kwamba katika hiyo miaka 18 labda kuna mtu aliletwa hapa anakaribia kuingizwa, mkashtukia huyu kama bado huyu haja, kwa sababu wengine wanatokea nyumbani, sio madaktari wanaothibitisha, unakuta ni ndugu tu. Haijawahi kutokea mkasema huyu hajafa na kweli akatokea akawa hajafa?
Hiyo ilishatokea, kuna kipindi fulani ilitokea, ilikuwa ni issue ya majambazi walipigwa hapo maeneo ya Kisongo. Kumbe mmoja ya risasi ilikuwa imeparaza kwenye mkono. Kwa hiyo wenzake alivyoona wamekufa na yeye akaekti amekufa. Ile walipofika hapa mlango wa mocho wale mwanangu, akaanza kupiga.
Na ulinda akisema jamani saidieni mimi mzima. Ilishia hapo nje, ila ndani hajaingia huyo. Ndio hiyo siku moja hajaitokea tena hiyo.
Kuna biashara gani ambazo wengi wanahisi zinafanyika, labda pia wamekuwa wakikusumbua wakihitaji kutoka kwenye miili ya ndugu zetu ambao wanakuwa wamefariki wanapokuwa mochwari?
Ni watu wasiokuwa na imani ya kimungu. Kutaka maji ya maiti. Na wao wanapata adhabu ya kutosha. Hapa tuko vizuri, tumejipanga na wanakuja kweli kuhitaji maji ya kuoshea maiti. Kama unahitaji maji, njoo unapata, utaingia chamber kote, tuna room yetu special mwanangu, unapata adhabu yako alafu unatembea.
Adhabu gani ambazo mnazitoa na kwa nini mnatoa?
Fimbo, bakora, bakora.
Sasa kwa nini mnatoa hizo bakora?
Wewe unataka maji ya maiti upeleke wapi?
Sasa si ni biashara ambayo yeye
Biashara inafanya biashara gani hiyo? Imeidhinishwa wapi kwamba ni biashara hiyo?
wao wanadai wanayapeleka wapi wakiwaomba?
Sasa watajua wenyewe, hawezi kuambia. Maana hii ni imani za kishirikina.
Okay.
Na tayari sisi ni watu wazima tunaelewa kwamba kuna imani ya mambo ya kijinga kijinga kama hayo. Kwa hiyo ukijitokeza unahitaji kitu kama hicho mwanangu, usitulaumu. Hata wewe mwenyewe tunaongea wote sasa hivi, kesho ukaja ukataka utakula bakora, hatukuachi. Sina ndugu wala rafiki hapo kwa swala hilo.
Nyakati za usiku huwa mnafanyaje kazi kwa maana ya kulala? Kwa sababu hofu ya watu wengi wanaogopa kulala na marehemu, hata kama ni mtu alikuwa anampenda sana, lakini nyinyi watu ambao sio mnaowapenda, sio mnaowafahamu, wanaletwa na mnawahudumia, na huenda labda mnalala nao usiku, huwa inakuwaje?
Tunalala jengo moja, lakini kuna chumba special cha mtu wa usiku, sehemu ya kufanyaje ya kupumzika na tayari kupokea watu wanaoleta usiku.
Jengo moja.
Yep.
Hofu mnaitoaje ya kulala kwa namna hiyo? Kwa sababu mtu mwingine tu jirani ya pili kuna msiba usiku halali, nyinyi jengo moja ndani ya nyumba moja mnalala, hiyo hofu mnaiondoaje? Kuna kitu mnatumia?
Tuko kazini. Ukiwa kazini inatakiwa umudu kazi yako. Na huyu ndugu zetu tayari wameshafariki. Hawezi kuamka wala kufanyaje. Kwa hiyo hofu ya nini? Sasa huko nyumbani kwako tu. Wala hamna cha hofu yote.
Wakati wa corona ilikuwepo, hakuwahi kutangazwa karantini za mochwari. Tuseme kwamba wanaofariki wakati wa corona kuna mochwari zao special. Zilibakia kuwa ni hizi hizi. Mlikuwa mnahudumiaje wale waliokuwa wanaletwa hapa?
Ni changamoto nilipata ngumu sana. Mimi mwenyewe nijiweka karantini siku 14 ndani ya mochwari hapo hapa. Nikiwa nalala hapo hapa ndani ya siku 14. Na wao maiti kweli zote tulikuwa tunapokea, tunafunga na nailoni, tunawapaki chini. Kwa hiyo tuliendelea kupambana nazo hivyo hivyo tu.
Hiyo ya kusema ulijiweka karantini, tafsiri yake ni nini?
Niliogopa nisipeleke maambukizi. Huenda labda nimepata maambukizi bila kujitambua, nikaja nikapelekea familia. Kwa hiyo ilibidi nijiweke siku 14 nikawa nalala hapa ndani ya mochwari. Baada ya siku 14 kuisha nikaona niko fresh, basi nikarudi nyumbani kama kawaida na kazi nikaendelea kupiga.
Wakati unalala hapa mochwari, tahadhari gani ambazo ulikuwa unazichukua? Na wakati ule dunia ikiwa ina taharuki kwamba hata tukumsogelea mtu ni hatari.
Uoga wa mtu ndio maskini wake. Ukiogopa sana huwezi fanya kazi. Na kama tungesema tuogope tusingeweza kutoa huduma hapa. Tunajiamini, tumefundishwa, tumeenda semina, tukapewa maelekezo yote ya kuwahudumia watu wa corona. Kwa hiyo hatukuwa na wasiwasi wote, ndio maana tukawa tunamudu kazi yetu.
Haikuishia hapa, lakini mlitoa msaada pia kwenye kuwastiri kule makaburini, kwa maana ya kuzika kwa baadhi ya ndugu ambao walikuwa wanashindwa kufanya hivyo. Ujasiri huo pia mliupata wapi?
Ni moja ya kazi, kwa sababu kama wewe ndugu unashindwa kumhudumia ndugu yako kwenda kumstiri, na sisi tupo tunaenda kusaidia watu tunamstiri, ndio kazi yetu hiyo. Tulishaamua kujitoa mwanga na tukaamua kuwasaidia Watanzania wenzetu.
Gharama huwa inakuwaje ikifikia hatua hiyo?
Sasa ni masuala ya wewe na familia kukaa chini mkawekana sawa, mkapeana chochote kile, angalau kifuta jasho. Maana sio kama malipo, yeye tunaita kifuta jasho. Angalau na nyie ambao mmetoa jasho pale muondoke kidogo kwa na chochote.
Upande wa familia, labda una watoto wangapi na familia yako kwa namna ya shughuli unayoifanya, wao wanakusapoti kwa namna gani?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu kabla sijaoa nimeoa nikiwa ndani ya hii kazi. Na maana mwanamke amenikuta nikifanya hii kazi. Watoto wangu wote nimewazaa nikiwa ndani ya hii kazi. Na mimi na watoto wawili tu. Basi, wala support fresh tu, maisha yanasonga. Yeah.
Mafanikio yapi ambayo yanaweza kumfanya mwingine akaona kwamba kumbe naweza na mimi nikawa sehemu ya kuwasaidia watu na kuomba kazi, kwa sababu mpo wachache nyinyi, kuna uwezekano labda hata ukistaafu wewe kumpata mwingine ni shughuli nyingine.
Hapo sasa hivi
Hebu waambie mafanikio yapi ambayo wewe umeyapata ambayo yanaweza kumshawishi kijana mwingine wa Kitanzania akaamua kufanya shughuli kama unaoifanya wewe.
nilikuwa na maisha mazuri. Kazi imenisaidia, nimekuwa na maisha mazuri, watoto wangu wanasoma shule nzuri, naishi vizuri na nimeweza kufahamika kutokana na hii kazi. Arusha na nje ya Arusha. Ndani ya Tanzania nzima. Ukiuliza Rasta, unanipata. Ni moja ya mafanikio hayo.
Na hizi rasta zako zina mahusiano na kukupa ujasiri wa kufanya hii kazi au ni masuala ya itikadi?
Ni mapenzi haya. Kama wakina mama wanavyosuka nywele zao rasta, basi na mimi ni mapenzi haya.
Nyama unakula nini fresh?
Mimi sina imani. Rasta za mapenzi tu. Sina.
Nyama unakula haina shida.
Hata ukileta saizi napiga mwanangu.
Okay, tukiwa tunaenda mwisho, kuna kipi ambacho unataka watu wajifunze, hasa sisi tuna ambao bado tunaishi, huenda kesho tukaja hapa tukiwa hatuishi, kwa maana hatupumui, au tukaleta watu wakiwa hawapumui kama ndugu zetu. Kitu gani ambacho unataka kuwapa kama funzo, ambao wewe umekutana na watu wengi ambao wamekuwa wakilia, wakiumia, wakiwaleta ndugu zao hapa na kuwachukua? Kipi ambacho unataka utoe kama funzo kwao?
Kitu cha kwanza kabisa, tujali ndugu zetu wakiwa hai. Tusipende kujali ndugu wakiwa wamekufa. Wengi sana naona wanawajali wakiwa wamekufa, wakiwa hai hakika wanawatupa. Naomba tuwapende ndugu zetu akiwa mzima, akiwa mgonjwa, tujaribu kuwasaidia kuliko kuja kumsaidia mtu akiwa amekufa. Yaani ndio kitu cha msingi hicho.
Okay.
Yeah.
Hii ni Akili Kubwa na mimi naitwa Korumba na Skole Babas. Niko na Francis maarufu kama Ras kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, eneo ambalo kuna jengo la mochwari. Hapa ndipo ambapo wewe na mimi tutapumzishwa wakati tunaelekea kwenye safari yetu ya mwisho, kituo cha mwisho kabisa hapa kabla ya kwenda peponi au motoni. Kwa hiyo matendo yetu yataamua namna ambavyo hiyo safari itakavyokuwa. Naitwa Korumba na Skole Babas. Asante sana Apollo kwa usimamizi mzuri wa sauti pamoja na picha hii. Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini kistaarabu, lakini pia unaweza ukanifollow Instagram kwa jina hilo la Korumba na Skole Babas. Hii ilikuwa ni Akili Kubwa kutoka Global TV.